Usingojee Yesu akulete, jilete. Ya pili, why Pasaka ni ya maana. Nakumbuka 1983 padre aliitwa Father Bob Governor akajua kuna shosho ameaga mahali hapa Sachang'wani, na sababu alikuwa maskini, akaamua Sunday ya Pasaka atanunua sanduku la kwenda kumzika kusaidia. Tuko pamoja? Na nyakati hizo kulikuwa mvua sana, I was a mass server. Na kawaida tunaenda naye kumenyesha, na alikuwa na pickup Chevrolet ya red. Tumeweka sanduku Saturday ndio Sunday mapema tuende tuiwache huko, mazishi itakuwa Easter Monday. Kufika Kebuja, mvua imenyesha, akaona huyu mtu amesimama na kuna mvua, na sisi tumejaa hapa mbele, Father na masaba wawili, kwa hivyo hangekaa hapo, na kulingana na mvua akaona afadhali anyeshewe, lakini afike haraka. Kwa hivyo akasimama akamwambia jamaa, akaruka kwa pickup, na aliporuka akakuta pickup kuna sanduku, na akaona mvua inazidi. Nafikiri mawazo yake alikuwa chapchap, akafikiria siniangalie, akaona hakuna mtu, akasema mbona niendelee kunyeshewa, akajipiga ndani. Kusonga mbele kidogo, akaona tena watu wengine watatu. Hii sio hadithi ya kwanza. Akasimama tena akawaambia, tukasonga tukasonga, kumbe yule aliyeingia ndani akafikiria mvua imeisha, akaamua kufungua kidogo angalie. Pickup ikaenda, lakini tulisikia watu wakienda. Kwa sababu gani? Hawangengojea mtu afufuke. God is good. Ikiwa hiyo iliwatatiza na walishuka pickup ikienda, sababu mtu amefufuka, unataka kuniambia wanafunzi wa Yesu they are better? It is the same experience and fear. Are we there? Yes. Hata nikiwa nafikiri ila padre mdogo ama seminari, nakumbuka tukisoma hadithi Nairobi, wajamaa wakienda mazishi na wamebeba sanduku, ilikuwa kwa nation, wamebeba wanaimba, wamebeba kwa mikono, jamaa alianguka. Waliweka sanduku wakasimamia Kingdom City, alafu wakajipea nguvu, wakaanza kurudi. Na do you know walimpiga mawe mpaka akaa Nairobi hapa. Hii sio hadithi ya Biblia. Are we there? Sababu pengine hata hawaamini anastahili kuwa hai. So tunaposoma matukio ya Yesu leo, it is not an easy experience. Ndio wamesikia amefufuka, lakini hata kwa mawazo yao haikujulikana kwamba Masia atakufa. Na ndiyo maana injili ya leo, injili ya Luka, for the first time, injili ya Marko, Mathayo na John, Maria Magdalena ndiye alikuwa shahidi wa kwanza wa ufufuko. Lakini kwa injili ya Luka, watu wa kwanza kuona Kristo mfufuka ni Cleophas. Na Yesu aliwatokea, ilikuwa saa 9. Walikuwa Friday Jerusalem, wamekaa Jumamosi, hakuna kitu kimefanyika. Kabla hawajatoka Jerusalem, wamama wameleta ripoti asubuhi. Wazee Peter na John wamekimbia na wameleta pia ripoti na wamewaambia ni kweli hayuko kaburini. Lakini hiyo imetosha, wakaamua kuelekea nyumbani. So wanapoenda nyumbani ni kama saa 9, wanarudi kwao, na licha ya kwamba kuna Kuthibitisha kwamba Yesu amefufuka. That is one. Number two, Jerusalem iko on the east. Wameenda Emmaus. Emmaus is on the west. Kwa hivyo jua linachomoza east linaelekea west, na ndio wanaenda, na kwa hivyo haingewezekana waweze kumtambua Yesu. Kunaelekea jioni, kunaelekea usiku, lakini Yesu kumbuka, ni mtu ya nini? Ya mwanga. Kwa hivyo hata safari yao inaashiria wanatoka kwa mwanga wakielekea kwa giza. Hawangemtambua Yesu. Na mnakumbuka hata Judas, misa yake ya mwisho ilikuwa saa ngapi? Alipokea mara ya mwisho lini Judas? Alhamisi jioni, na alipopokea kulikuwa na giza, akaondoka akaingia kwa giza. Kwa hivyo hata Judas badala aliwacha mwanga ambaye ni Yesu akaingia kwa giza, na ndiposa tunaambiwa Yesu akawatokea akaanza kuwauliza, mnaongea juu ya nini? The two disciples. Na Biblia imesema, imetuambia hata majina ya moja, na wakashangaa, mbona huyu mtu anatuuliza mambo, kwani yeye hajui? Unajua kuna mambo ingine unaweza stua watu, ni kama ukiwa wa Kenya leo uulizwe ni matukio gani iko Kenya leo, useme hujui, na unasikia kuna ajali za barabara, unasikia maji imebeba watu, si ni kweli? Nani hajui waaguzi wako kwa mgomo? Nani hajui kuna fertilizer? Unajua unaweza shangaza watu ukisema I don't know what is happening. Ndivyo walishangaa, huyu mtu hajui. Na Yesu akawauliza mambo gani? Na wakamueleza, huyu jamaa tulitarajia atakuwa masia, lakini Friday tuliona vile ilifanyika. So na sasa ni siku ya tatu tangu auawe, kwa hivyo wamekata tamaa. Wakamueleza, na Yesu akachukua hiyo nafasi akawaanzisha kuanzia Musa, manabii, Zaburi, jinsi zilivyosema juu ya Masihi. This is the first time in the gospel Yesu alifungua class kwa kilomita 11. Hao wote walisomeshwa kelele for 7 miles, akiwafunulia maandiko. Sidhani kuna mtu ameshaenda nafasi kama hiyo, 11 kilometers akifundishwa Biblia. Na ni nini Yesu alitaka kuwafundisha? Alitaka kuwafungulia ukweli, na ukweli wote uko katika Biblia. Na wakaenda mpaka wakafika Emmaus, alafu kumekuwa jioni, kumekuwa giza, lakini bahati yao wakamwambia Yesu, kaa nasi. Very good. Kwa hivyo kwanza, safari ya Mkristo lazima iwe kutoka kwa giza kuelekea kwa mwanga. Namba 2, ikiwa tutapata baraka lazima tumwalike Kristo. Kristo hatajifinyilia kwetu, lazima tumwalike. Na walipomwalika ni nini ilifanyika? Walipomwalika wakamwandalia chakula kama Wayahudi. Wayahudi chakula chao zaidi ni mikate, sisi ni chai, hao ni mikate. Alafu Yesu akafanya nini? Akachukua ile mikate kama Myahudi halisi na Mkristo, akaibariki, akaimega, akawapa. Ni nini ilifanyika? Sababu sio Wakristo wapya, na ndio maana wameenda Jerusalem. Wamekuwa wakifuata huyu mwalimu alipokuwa hai, walikumbuka jinsi alivyobariki mikate mitano na samaki wawili, akawalisha watu 5,000. Aliona akibariki akilisha watu 4,000. Wamekuwa wanafunzi wake, kwa hivyo waliona mikono yake. Are we there? Kuna mtu unajua vile ana behave. Walisikia sauti yake na maneno yake, na mara moja wakatambua huyu ni